Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mambo mengi kweli kweli ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya TBT, wanaita Throwback Thursday, au sio? Ya, ilikuwa ni siku ya TBT, siku ya kukumbushia mambo ya zamani zamani. Unaona bwana, na Team Zari hapa naona bwana wamekuja na kukumbushia kuhusiana na issue ya Uncle Shamte. Unajua hii issue hata mimi inanichanganya sana. Watu wengi bwana wanajiuliza sana bwana kwamba Uncle Shamte yuko wapi? Uncle Shamte yuko wapi? Yeye yupo by the way, anaendelea na shughuli zake za udalali, lakini yuko wapi kwenye familia ya kwake Diamond Platnumz? Hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza, na mimi nikasema hebu acha bwana nije ni share na nyie wana Together tuweze kuona pia wana Instagram wanasemaje. Na hivyo vitu waga niulizwa sana Mama Dangote kupitia akaunti yake Instagram pale ambapo anapost labda picha zake au video zake akiwa peke yake. Watu wengi wanaulizana sana, wanamuuliza Mama Dangote kwamba bwana mama Uncle Shamte yuko wapi? Lakini mama comment kama hizo waga hazijibu kabisa. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye ile familia, na ni issue ya zamani by the way, ni issue ya zamani sana. Uncle Shamte anaonekana hayupo kwenye ile familia. Kuna voice moja ambazo alizitoa Mange Kimambi za Uncle Shamte akiwa analalamika kweli kweli kuhusiana na akaanika mambo mazito kuhusiana na ile familia. Mama Dangote ana roho mbaya, Esma sijui anafanyaje. Unajua zile aliweza kufunguka mambo mengi sana. So mwenyewe nikawa na hofu, nikaanza kujiuliza kwamba kama Uncle Shamte aliweza kuzungumza hivi, sijui ilikuwa ni amepigia mtu simu akaanza kumwambia lakini zilikuwa ni voice ambazo Uncle Shamte alikuwa akilalamika sana kuhusiana na ile familia, roho mbaya ya Mama Dangote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia hapo nikaanza kuhisi kwamba huyu bwana inawezekana sasa hivi hayupo tena kwenye ile familia. Kwa sababu kama mtu yuko sawa sawa, yani yuko fresh na familia, basi hawezi kuzungumza vitu kama vile kusema bwana Mama Dangote ana roho mbaya, Esma sijui kafanya fanyaje. Kwa hiyo manake watu sasa hivi wanakuwa wanamuulizia sana kwamba bwana Uncle Shamte yuko wapi? Mbona tumuoni tena akijumuika katika matukio mbalimbali ya kwenye familia? Manake hata kwenye hii trip ya kwenda Rwanda Uncle Shamte angelikuwepo basi naye angeambatana na mke wake. Lakini pia kuna mambo mengi tu ambayo Mama Dangote sasa hivi anafanya peke yake, lakini Uncle Shamte hayupo, dukani pia hayupo. Unaona bwana, maana ulikuwa usipomuona sehemu zingine basi utamuona yuko dukani kwa Esma pale akiwa na Mama Dangote mkewe. Lakini sasa hivi ndo hivyo, hatumuoni Uncle Shamte. Wasafi Festival Iringa, Mama Dangote alikuwepo, Esma alikuwepo, lakini Uncle Shamte hakuwepo. But lakini Uncle Shamte ana support vitu vyote ambavyo vinafanyika pale Wasafi. Ana support vitu vyote ambavyo vinafanywa na wasanii wa Wasafi. Mara nyingi waga anamposti Zuchu, anamposti Diamond akitoa wimbo na nini, anaposti mpaka sasa hivi. Hata hapa, hebu acha nione kama aliweza kuposti ule wimbo wa kwake Diamond Platnumz Vida ambayo imetoka jana, Pound and Dollar. Hebu acha tuone hapa Uncle Shamte, tuone kama alisupport pia, kwa sababu ni mara nyingi sana Uncle Shamte waga na support WCB wakitoa wimbo wowote. Unaona bwana, naona hapa bado hajaposti, lakini ataposti tu. Ukiachilia mbali na hivyo, yeye yuko zake busy, account yake iko busy sana na biashara ya udalali ambayo tunafahamu ndo kazi yake ambayo anaifanya, lakini pia kujenga ma swimming pool ndo kazi pia ambayo waga anaifanya sana. Unaona bwana, lakini kwenye ile familia ya Mama Simba, ya Mama Dangote hayupo. Sasa jana bwana wakaweza kukumbushia hapa jana bwana wakaweza kukumbushia hapa Team Zari kwamba bwana Uncle Shamte yuko wapi? Unaona bwana, Uncle Shamte yuko wapi? Na hapa wakaposti wakaposti hapa hii ni picha ya zamani kidogo ambayo inamuonesha Mama Dangote akiwa na Uncle Shamte, alafu akamuita mume wangu. Mume wangu, unaona bwana. Alafu hapa wakaweka this is TBT. Sasa hapa watu wanaulizana kwamba hivi alienda wapi jamani? Hivi alienda wapi jamani? Alienda wapi jamani? Alienda wapi jamani Uncle Shamte? Lakini pia katika hii post ambayo wameweza kuiposti ambapo Mama Dangote ameposti alafu na kusema kwamba mume wangu, manake mara ya kwanza alikuwa ametagi pale Uncle Shamte, lakini sasa hivi kaifuta ile Uncle Shamte kamtagi mtu mwingine. So watu hapa wanasema du, Mama Dangote na Uncle Shamte ndo hivyo tena, shetani mkatakamba kashapita. Huyu akaja akasema sijui yuko wapi jamani. Huyu akaja tu akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba akasema ila wewe unakumbushia vitu vya zamani sana. Kwa sababu kwamba hivi Uncle Shamte jamani kakuza account au anasema kwamba nimelambishwa bloko bila kujua. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Uncle Shamte kamlamba bloko bila kujua. Huyu akaja akasema yupo anafanya kazi, anafanya matangazo juu. Okay, huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba siku hizi kawa dalali wa viwanja bwana. Yakaja akasema yani nyinyi acheni tu maisha haya. Kwamba bwana alikuwa mtu fulani ambaye anakula vizuri, analala vizuri, sasa hivi ndio hivyo kawa dalali wa viwanja. Lakini Uncle Shamte hata kipindi yuko na Mama Dangote alikuwa bado pia anajishughulisha na biashara tofauti tofauti. Alikuwa habweteki, unajua zile, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba labda niko hapa wakati ukifika nitatimuliwa kama ambavyo Mzee Abduli alikuwa pale, lakini wakati ulipofika aliondolewa. Kwa hiyo jamaa alikuwa anajitafuta hata kipindi huko na Mama Dangote, na yes ameondoka, lakini bado ana mishe zake.